Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika Injili ya Marko sura ya 7. Tutaanza na siri ya kwanza. Mafarisayo washika mapokeo ya wazee wao kuliko neno la Mungu. Mafarisayo washika mapokeo ya wazee wao kuliko neno la Mungu. Marko 7 mstari wa kwanza hadi wa 23. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake. Wakakusanyika kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko, hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni, wasipotawaza hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu ya vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Wanamuuliza nani? Ni Yesu Kristo. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye ni korbani, yani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho huwa basi, wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye. Huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliyopokea, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawa sawa na hayo. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kuyafahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia hivi, hata hivi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya na uasherati. Yesu anamaanisha nini kwa kufundisha kusema mafundisho ya wazee Mafarisayo wanayaheshimu kuliko neno la Mungu? Hata sasa tuliopo katika ulimwengu huu, makanisani kwetu, kwenye madhehebu yetu, Kuna mafundisho ya wazee waasisi wa makanisa, ndiyo mafarisayo wa leo. Watu wengine wamejikamatilia neno la Mungu wakaingiza mapokeo ya kwao. Kwa mfano, nitaanza kwa kanisa langu la Roman Katoliki ambalo ndiyo nimelelewa mle. Kuna mapokeo mengi ya dini ambayo hayapo katika andiko takatifu. Lakini si hivyo tu, nikienda hata kwenye madhehebu mengine, kwa mfano kwa dhehebu la Wasabato, Wasabato wanakataa usile bata, usile kamongo, usile kambale, lakini Yesu Kristo kama tulivyosoma hapa alivitakasa vyakula vyote, na ukivipokea kwa shukrani kwa ufalme wa Mungu hakina madhara. Bado Yesu Kristo anaelekeza na kutoa ufafanuzi vitu vinavyomwingia mtu na kumtia unajisi. Ndiyo akasema maneno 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 machafu ndiyo yakimwingia mtu yanaweza kumtia unajisi na kusababisha kumtia unajisi na kuingia katika dhambi. Bali chakula ukikila hakiwezi kukutia unajisi na mwisho wake kitaenda chooni. Siri ya pili, imani ya mwanamke Myunani yamponya binti yake. Marko 7 mstari wa 24 hadi 30. Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Akaingia katika nyumba akataka asijulikane na mtu, lakini hakuweza kustilika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofenike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Yesu Kristo anamwambia. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Yesu anatufundisha nini kwa huyu mwanamke Myunani, kabila hili la Msirofenike, ambaye alikuwa na imani kubwa? Yesu amemwambia acha chakula wale wana wa ufalme wasiwape mbwa, lakini yule mama anasema hata mbwa wanakula vyakula vya meza vya meza ya vyakula vya watoto, kumaanisha kwamba hayo maneno aliyopewa na Yesu Kristo, kwa sababu hakuwa kwenye ufalme wa Mungu, anajiingiza kwenye ufalme wa Mungu kwa nguvu bila kujali maneno ya Yesu Kristo. Pengine wewe ungeona kama neno la kejeli na fedheha, ungeukosa ufalme wa Mungu. Huyu mwanamke anatufundisha tuwe wajasiri kumtafuta Yesu Kristo pamoja na dhiki tunazopitia. Hata kama ukimuita Yesu Kristo ukaona amechelewa kujibu, pengine wewe amekuona kama huyu mwanamke anataka akusafishe, akuingize kwenye chekecho ili upate kurithi ufalme wa Mungu. Usije ukageuka kama shetani alivyogeuka na kumsaliti Mungu na kutaka kujiinua. Kwa hiyo mwanamke anapata uponyaji na kupata uponyaji. Ni fundisho kwangu, ni fundisho kwako, upate kumuiga mwanamke, lakini uangalie nguvu za Yesu, uzichote kwa nguvu na gharama, na wakati mwingine kujitoa kwa nafsi yako ili kumtumikia, ili upate kupona. Siri ya tatu, mate ya Yesu yamponya mtu aliyekuwa kiziwi.
Marko 7 mstari wa 31 hadi 37. Akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mipaka ya bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadri alivyozidi kuagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakisema, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanye wasikie na bubu waseme. Nini tunafundishwa sisi hapa? Yesu Kristo nguvu zilikuwa naye kwa sababu alikuwa neno, alikuwa Mungu na alikuwa na mamlaka. Sisi atushuhudie kupitia neno lake liko hai mpaka leo, tupate kuponywa na kurejea kwake. Huu ni wakati wa kubadilika. Badilika, umwelekee Yesu upate kuponywa mwili na roho, na baadaye upate kutawala pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu huu na ule ujao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.